Shule na mimi je? Na wewe je? Na Yesu je? Piga kelele kwa Yesu, haleluya, haleluya, haleluya. Wana wa Mungu nawapenda sana. Lukumanda, kama ni hivi, mimi nitaleta hata wahubiri, hata waimbaji akina wale wakubwa wote. Yoyote ambaye mnahitaji mimi namleta kama nyinyi ni watu wa hivi.
Mwezi wa 10 anakuja Mesia.
Jamani, niseme nisiseme? Niseme nisiseme?
Sema.
Hebu mshike jirani, mwambie imani yako iko kwa mganga mpaka sasa. Mwambie unakwama wapi, unafeli wapi. Mwambie wewe na sura yako nzuri bado unalisha mizimu na mapepo.
Unafanya
Lakini wachache tunakula neno. Haleluya.
Nina.
Mwaka unaanza, mwaka unakuja, mwaka unamalizika, tuko ndani ya Yesu.
Nina.
Mwaka unaanza, unamalizika, tuko ndani ya Yesu. Haleluya. Na mimi nimewaambia mapasta wa huku, tumeshaeleweka, jengeni makanisa makubwa.
Ndio. Makubwa.
Nono, baba mwangalizi uliona mbali aisi. Baba mwangalizi unajua hata maspika mengine ni ya kwake. Amejenga kanisa na pasta wewe wote jengeni makanisa yanayoeleweka. Hakuna hata mtu mmoja wa kwenda jehanamu. Kama yupo hebu mtu anaenda jehanamu anipungie. Heka na jehanamu kwa damu bai.
Usiogope punga tu.
Hebu wanaosema mimi ni mpaka mbinguni kieleweka.
Wa.
Mpaka mbinguni. Sasa kama ni hivi, kama watu wote ni wa Yesu, kwa nini tusijenge makanisa? Jamani, niseme nisiseme? Niseme nisiseme?
Sema.
Kwa hiyo yule mtoto akapona, sema amina.
Amina.
Mtoto yule alipopona, baba wa yule mtoto akafurahi, maisha yakasonga mbele.
Amina.
Mpe Yesu makofi na vigelegele, haleluya. Nataka tusikie mtoto wa pili, Luka 7:11. Namalizia hili. Luka mlango wa 10, mlango wa 7 mstari wa 11 hadi 17.
Luka 7:11. Neno la Mungu linasema baadaye kidogo.
Naomba usiondoke Mama Lulu, na kwenda kutuletea pia wimbo baada ya muda mchache.
Amen.
Na leo tuna shetani, tumemleta shetani wa mfano.
Haleluya.
Amina jamani.
Amina.
Shetani wa dharura ambaye hawezi kudhuru mtu. Mshike jirani yako mwambie yajayo yanafurahisha. Mwambie yeye. Ukimtumikia Mungu, ng'ombe wanazaa mapacha.
Nene.
Mahindi shambani ukilima ni mahindi yenyewe ni mapacha mapacha.
Mapacha mapacha.
Jamani, niseme nisiseme? Baba mchungaji aisee, ukinialika Jumatano sitakuja. Mimi kweli ukinialika Jumatano sitakuja. Naomba unialike Jumatatu kwa sababu mimi nilikuwa natamani niombe na wazee, niombe na kina mama, niombe na kina mama wote, niombe na vijana wa kiume wote, niombe na vijana wa kike wote, niombe na watoto wa chekechea, niombe watoto wa shule ya msingi, niombe na watoto wa sekondari, alafu niombee mashamba na ng'ombe, kila kitu iombewe.
Aha. Ndio. Shiba.
Kwa Yesu makofi na vigelegele. Kwa sababu mioyo ya watu hawa imemgeukia Yesu eti.
Amen.
Orola takamkiburu kwa aimi sana. Yesu nao wapeni watu chakula. Chakula sio Yesu anayewapa watu chakula. Ni sisi wachungaji. Mambo ni kweli. Ile chakula yenyewe ndio Yesu. Sema amina. Soma kamanda haraka haraka nimalizie.
Amen.
Usisahau jamani kuna ombi lako.
7:11.
Ngoja kabla hujasoma mwambie mchungaji Festo na ombi lake. Mshike jirani yako mwambie mchungaji ana ombi aombaye upewa. Jamani kumwe tundu firari na mayangu. Ora ifiri mpaka pela kuho. Oro khaya wirun kuho misafi toro na mamse. Oro kwa ile ya wishemeri dangi na rumku Yesu. Oro ya be tukta jumla kipere rumku Yesu. Oro ya we umeme amna oro labi sema ya we tata kwa jina la Yesu. Oro na se ya we rais kula kwali kwa jina la Yesu na Yesu. Oro ya we na mamse pesune da ke tuhu ya sere kwa jina la Yesu. Oro ya we pa Yesu Mungu kwa jina la Yesu. Haleluya. Piga makofi na vigelegele. Haleluya. Na nchi. Sikia nchi, sikia nchi. Nchi wewe umeponywa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hali ya hewa umeponywa kwa jina la Yesu.
Amina.
Mpigie Bwana makofi na vigelegele.
Amen.
Haleluya. Soma mtumishi hapo nimalizie. Soma.
Baadaye kidogo alikwenda mpaka katika mji mmoja uitwao Naini.
Yesu naye akaendelea na safari yake ya Injili, akafika mji wa Naini.
Anasema na wanafunzi wake walimfuata, walifuatana naye
Na wanafunzi wake wakamfuata
pamoja na mkutano mkubwa.
pamoja na mkutano mkubwa.
Na alipokaribia lango la mji,
Na alipofika kwenye lango la mji mahali pa kuingilia.
hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje.
Sikiliza jamani, Yesu ni mzuri.
Amen.
Sema Yesu mwa.
Yesu Mungu.
Kulikuwa na maiti anachukuliwa kwenye mlango wa mji huo. Ehe.
Na alipokaribia lango la mji, anasema hapo palikuwa na maiti anachukuliwa Nje ni mwana pekee wa mamaye
Hiyo maiti ni ya mwana pekee tena wa mamaye.
ambaye ni mjane.
Huyu mama ni mjane, alafu mtoto wake yule mmoja naye amefariki. Jamani, Yesu ni mzuri, sema amen.
Amen, amen.
Angalia, mama ni mjane, amekuwa na mtoto wake mmoja na huyu mtoto mmoja amefariki. Na ngoja.
Anasema na
Wewe unafikiri ni mapenzi ya Mungu?
hapana.
Muulize jirani yako, mwambie ni mapenzi ya Mungu.
Nafikiri mapenzi ya Mungu sasa
Ni shetani alikuwa ametengeneza mauti.
ni neema sasa.
Lakini Yesu akaona kutoka mbali imani ya yule mama. Akajitokeza kama mbabe.
Amen.
Akasema mtoto huyu hutamchukua. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya.
Amen.
Na Yesu leo amekuja kwenye lango la mji wa Luhumanda.
Amen.
Ameona msiba wako wa uchumi. Ameona umechumbiwa na wanaume wamekukataa, au umechumbia mabinti wamekukataa kama mchungaji Festo.
Oh, why?
Yesu anataka kuingilia kesi yako leo.
Amen.
Niseme nisiseme?
Sema.
Jamani, mimi nishaoaga sasa hivi. Usije kazi yule pastor wanawake wamemkataa. Mrembo wangu ukimwona yani utasimia. Na tumezaa naye watoto watatu. Wa kwanza anaitwa Pendo, wa pili anaitwa Eli Pendo, wa tatu anaitwa Gift.
Amen. Ndio. Ehe. Jefti.
Wapigie watoto wangu na mke makofi na vigelegele.
Amina.
Yesu aliona msiba wa yule mtoto na akaona msiba wangu.
Ndio.
Na Yesu leo ameona msiba wa mfanyabiashara na wakulima, msiba wa vijana wa Difi, wa Luhumanda, kina mama wa Luhumanda.
Amina. Amen. Wala.
Haiwezekani mbaki kwenye shida.
Ya
Leo lazima Yesu akuonyeshe.
Amen.
Mwambie jirani yako leo lazima Yesu akuonyeshe. Sasa hivi lazima Yesu akuonyeshe matatizo yako.
Amen.
Soma mara moja, malizia hapo alafu tuende.
Anasema na watu wengi mjini walikuwa pamoja naye.
Na watu wengi mjini walikuwa pamoja na Yesu.
Anasema Bwana alipomwona alimwonea huruma.
Bwana alipomwona yule mjane na mtoto amekufa, aliingiwa na roho ya huruma. Hakuna mtu mwingine atakaye kuhurumia duniani.
Akamwambia.
Wewe usifikiri yule mganga anakupenda na anakuhurumia. Ndio maana kabla hajaanza kazi yake tunapatana hela. Huyu ni mfanyabiashara. Lakini Yesu hapatani hela na mwanadamu. Jambo la kwanza alipoona msiba, alimwonea huruma mjane.
Amen.
Jamani, akamwambia usilie wewe mama.
Akamwambia usilie. Akakaribia akaligusa jeneza.
Yesu akakaribia lile jeneza akaligusa.
Anasema wale waliokuwa wakilichukua akasimama.
Na wale watu msafara wa msiba wakasimama.
Akasema,
Yesu akaongea kama mwana wa Mungu akasema,
kijana nakwambia inuka.
kijana nakuambia inuka.
Inuka. Yule maiti akainuka akaketi akaanza kusema.
Yule maiti kwa sababu ngoja, yule maiti kwa sababu anasikia sauti ya Roho Mtakatifu.
Ndio.
Maandiko yanasema kijana akasikia sauti ya Yesu akachomoka kwenye jeneza.
Amina.
Piga Yesu makofi na vigelegele, haleluya. Akasemaje?
Anasema hivi,
Akasemaje? Huwa naweka kidole bwana, zawadi zikupe kama
yule maiti akainuka akaketi akaanza kusema.
yule maiti akaketi akaanza kusema,
Akampa mama yake.
akampa Yesu mama yake.
Hofu ikawashika wote.
Watu wote, kumbe watu walikuwa hawana imani na Yesu bado. Walipoona muujiza, mtu anatembea, hofu ikawaangukia.
Ndio. Amina.
Wakasema yamkini huyu ni mwana wa Mungu aliye hai, ndiye anaweza kufufua.
Ndio. Hakika.
Sio na kutangazia mauti iliyo mlangoni kwako haitapata nafasi, jaribu iliyo kwako haitakuweza.
Ndio. Yes. Ndio. Amina.
Maana Yesu ameona msiba wako, lazima msiba Yesu akuonyeshe. Ndio maana kama unaona hata jana naongea na mapepo.
Amen.
Sisi sasa hivi sio tunakula muda mrefu, baba mwangalizi wa kuombea. Unaongea na pepo unamwambia rudisha, na anarudishwa. Watu wa jana simuliona?
Tuliona.
Kuna gharama ya kumwambia toka toka nyingi. Unamwambia tu njoo, anakuja, kwa sababu shetani hana mamlaka.
Hakuna haja.
Mshikie jirani yako mwambie au huamini amini.
Shashishituka.
Mwambie leo ugonjwa hubaki ndani yako. Sijui ugonjwa wa kifua, kisukari. Hakuna duniani mtu mwenye kisukari. Hakuna duniani mtu mwenye pressure.
Ndio.
Hakuna duniani mtu mwenye kansa. Hakuna duniani mtu mwenye ukimwi.
Ndio.
Ile ukimwi imetengenezwa.
Wala msema.
Watu wengi ambao walipata ukimwi tunawaombea leo wana afya, maisha yanasonga mbele kwa sababu Yesu ameondoa msiba. Haleluya. Nipungie mkono wa baraka namna hiyo. Sasa maombi ni baada ya waimbaji.
Amen.
Nataka tufanye ombi langu.
Amina.
Aombaye anafanyaje jamani?
Anapewa jamani.
Mathayo 7:7 inasema, ombeni nanyi mta, bisheni nanyi mta, kwa maana kila ombaye anafanyaje?
Mtapewa. Mtafunguliwa. Anapewa jamani.
Jamani, mimi unavyoniona nimejipa.